Ni hadithi aliyoipokea sahaba Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, yeyote atakayepita katika njia anatafuta ilmu katika njia hiyo, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi mtu huyo njia ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema njia fupi ya kuipata pepo ya Allah ni kulazimiana na ilmu. Ilmu ni miongoni mwa sababu za kufanya wepesi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa innal malaikata la tara ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna, na kwa hakika malaika wa Allah ibadun mukramun, hutandika mbao zao chini kwa ajili ya talibul ilmi azikanyage. Kwa nini wanadhalilika kiasi hiki malaika wa Allah? Anasema Mtume, ridhan bima yasna, wanayafanya haya kwa kuridhia kwao anachokifanya huyu talibul ilmi. Malaika wanaridhia kukaa kwako darasani kujifunza kitabu cha Allah, kujifunza sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka wanatandika mbao zao chini, wanadhalilika kiasi hiki kwa ajili ya utukufu na ubora wa kile unachokitafuta. Wa innal alima, na kwa hakika mwana wa zuoni, mwalimu anayekaa darasani kuwafunza watu dini yao, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, anaombewa msamaha na vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, hatta alhitanu fil ma, mpaka samaki baharini. Wanaelewa na kujua mchango wa mwanazuoni, wanaelewa nafasi ya mwanazuoni, wanaelewa mchango mkubwa unaotolewa na mwalimu ambaye anawafundisha watu kheri, mpaka samaki baharini. Wanamwombea msamaha mwalimu anayewafundisha watu kitabu cha Allah, mwalimu ambaye anawafundisha watu sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, fadhila za wanazuoni. Akasema Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliyopokea Imam al-Bukhari, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, misikiti, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah al-Quran al-Azim, wa yatadarasunahu fima bainahum, na wakao wanafundishana baina yao hiyo Quran, illa nazalat alaihim sakina, fadla za vikao vya kheri, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu wao utulivu hushuka juu yao, wa ghashiyatuhum arrahma, na hufunikwa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffatuhum almalaika, bali watu hao huzungukwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hilo tu, wa dhakarahum Allah fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala huwataja watu waliokaa katika nyumba ya Allah wakisomeshana Qur'an,